بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال عبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكمل نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri al-Qur'an al-Karim katika sura at-Talaq ambayo tulianza takriban siku ya tatu. Tukaanza na utangulizi, kisha tukaanza kusoma aya za mwanzo katika sura hii. Kwa hiyo leo tutaendelea insha Allah na pale ambapo tuliahidi au juu ya yale masala ambayo tuliahidi kwamba leo tutayatolea ufafanuzi, nayo ni masala ya haidh. Tutatoa ufafanuzi kuhusu masala ya talaq kidogo, kisha na haidh. Barakallahu fikum. Naam, iqra, soma aya za mwanzo katika sura hii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف، وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله، ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن، وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.
يقول الله تعالى: فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف. Na wakikaribia kumaliza ida zao, فإذا بلغن أجلهن أي إذا قاربن انتهاء عدتهن, na wakikaribia wanawake kumaliza ida zao, faamsikuhunna bima'rufin, basi wazuieni, yani kaeni nao kwa wema, au fariquhunna bima'rufin, au fariqianeni nao kwa wema, yani waacheni kwa wema, kwa vile inavyofahamika kuwa ni maarufu, kwa vile inavyofahamika kuwa ni wema, kwa maana jambo hili litarudi katika urfu, vile ambavyo watu wanafanyiana katika ada na mambo mazuri wakati wa kuoana na wakati wa kuachana. Kwa na nyinyi pia mkiamua kuendelea nao, kuishi nao, basi ishini nao kwa wema, na kama mtaamua kuachana nao au wanawake, basi achaneni nao kwa wema. Na tukaeleza katika darsa iliyopita maana ya maneno haya kwamba kama ni kukaa kwa wema, basi kusipatikane ndani yake minna, masimango, kusipatikane taksir, yale madhaifu ambayo yalipelekea mpaka mkaachana mkatengana, basi yasijirudie yale kwa upande wa mwanamume na hivyo hivyo kwa upande wa mwanamke. Na kama mkiwa mtaachana kwamba sasa eda imekwisha, basi aende zake mwanamke, basi pia iwe ni kwa wema. Kama anadai mahari yake, kuna sehemu amebakisha, basi apewe mahari yake. Kadhalika apewe kitokea nyumba na kauli nzuri, kwa sababu huo ni katika ubinadamu na ni katika Uislamu. Lakini pia wa ashhidu dhawai adlin minkum, na washuhudizeni wanaume wawili walio waadilifu miongoni mwenu wakati wa kurejea. Basi lazima pawe na ushahidi kwamba wewe umemrejea mke wako, na hili kuna leo na kesho, lolote laweza kutokea. Kwa kama hakuna ushahidi, pengine jambo likaleta tabu. Kwa hiyo wanawachuoni wanasema ni wajibu itakapokuwa litahitajika hilo, ni wajibu wakati wa kurejea ushahidi uwepo, na ni sunna wakati wa kuacha kuweka ushahidi. Wa aqimu shahadata lillah, tumeshasoma aya hizi. Nasimamisheni ushahidi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani hayo yafanyike ya kutoa ushahidi kwa wajihi wake na vile inavyotakikana kwa ukweli na haki na uadilifu, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wafanya hivyo ni ibada, kwa sababu ushahidi ni amana. Unapohitajika ushahidi utolewe, basi ni wajibu anayejua au aliyeshuhudia atoe ushahidi huo. Wama shahidna illa bima alimna. Na ushahidi siku zote unakuwa kwa kile ambacho wewe umekijua, si masala kuundaunda. Waman yaktumha fa innahu athimun qalbuhu, mwenye kuuficha huo ushahidi basi ni mwenye kupata madhambi moyo wake, atapata madhambi kwa sababu ameficha ushahidi. Na mwenye kuleta ushahidi usiokuwepo au kushuhudia jambo ambalo halipo kwa uongo, atakuwa ameleta shahadatu zur. Na katika akbarul kabair ni mtu kuleta shahadatu zur, ushahidi wa uongo. Sasa ushahidi unatakiwa usimamishwe kwa ajili ya Allah. Habari zote hizo, dhalikum, hayo yote, dhalikum, hayo yaliyotajwa hayo ya kuacha wanawake kwa wakati wa ida zao, ya ayuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihin, ewe nabii Pindi waambie umati wako, pindi mtakapowaacha wanawake, mkitaka kuwaacha wanawake basi waacheni kwa muda au katika muda wa kuanza eda zao, kwa sababu tumesema lamu pale lamu ya tawqit liiddatihin, kama vile aqimis salata liduluki shams, lamu ni ya tawqit. Kwa hiyo waachwe wanawake katika wakati ambao wanaweza kuanza eda zao. Tukaeleza kwamba wakati huo ni ule wakati ambao mwanamke akipewa talaka au mwanamke anatakiwa awe yuko tahara, hayuko katika haidh, na kama yuko tahara basi awe yuko tahara ambayo hakuingiliwa na mumewe, ndio wakati wa idda. Kwa hiyo kama mwanamke yuko katika hedhi haachwi, hapewi talaka. Au mwanamke yuko katika tahara lakini tahara hiyo ushakutana naye, hapewi talaka, kwa sababu sheria inasema fatalliquhun liiddatihin, kwa sababu ukimpa talaka wakati kwenye hedhi hataanza pale eda, atasubiri mpaka ataharike. Kwa hiyo kipindi chote kile kwenye hedhi hajaanza eda, kwa hiyo muda wa eda utarefuka. Au umemwacha wakati yuko kwenye hedhi katika tahara ambayo wewe umeingilia, pengine ametaharika jana ukamwingilia leo, akaa karibu siku 17, 18 au siku 23, asubiri aingie katika hedhi. Muda wote ule anakuwa hawezi kukaa eda, eda haianzi hapo. Kwa nini? Kwa sababu yuko kwenye tahara ambayo amejamiiwa. Sasa msifanye hivyo, waacheni wanawake katika wakati ambao wataanza eda zao. Wa ahsul idda, na wanaume nyinyi mdhibiti eda hizo. Allah subhanahu wa ta'ala akalieleza hilo aliloeleza, lakini anasema hapa dhalikum, hayo yanaelezwa hayo pamoja na haya tuliyosoma leo sasa hivi. Yu'adhu bihi, anawaidhiwa kwayo hayo, anaonywa na kuongozwa kwayo, man, yule ambaye kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, anayemwamini Allah na siku ya mwisho. Maneno haya ndiyo yatakayemfaa mtu mwenye imani juu ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, juu ya Allah na siku ya mwisho. Ambaye hana imani hayamfai haya. Anaweza kuacha mke wakati wowote anaotaka yeye, anaojisikia yeye. Mwanamke anaweza kuachwa asikae eda, kafanya anavyotaka yeye, kwa sababu la yu'minu billahi wal yawmil akhir. Lakini wengi katika watu katika Uislamu hufanya hivyo jahlan wa udwanan, wafanya hivyo kwa sababu ya ujinga, na wengine kwa sababu ya uadui na jeuri ndio yafanya haya. Sasa watu waliokuwa na imani ya kweli hawathubutu kufanya mambo haya. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yoyote atakayemcha Allah, na yoyote mwenye kumcha Allah, basi Allah atamfanyia yeye matokeo mazuri wakati wa shida. Jambo lako limekwazika, umekwazika, umepata mkwamo katika mambo yako mpaka ukafikia kuachana na mke wako, lakini ukawa katika jambo lako lote hilo wewe unafuata amri za Allah na unaacha yale aliyokataza, ni muttaqi, basi ujue Allah hatakuacha, atakufanyia makhraj kwa pande zote mbili, kwa mke na mume, mwenye kuacha na mwenye kuachwa. Mtu atakayesimama juu ya takwa Allahi azza wa jalla, basi ujue kwamba faraja iko na makhraj iko, iko njia ya kutoka katika mtihani huu unaokukabili. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Allah atamruzuku yeye katika upande asiyoutegemea. Riziki itakuja kwa namna ambayo wewe hukuitarajia. Watu huwa wana matarajio yao katika mambo yao ya riziki, kwamba mimi nafanya biashara yangu hii itanisaidia, mimi nawasomesha watoto wangu hawa watanisaidia, mimi nawekeza akiba yangu hii itanisaidia, mimi napanda mazao yangu haya itanisaidia. Lakini wengi katika hao walioweka matumaini yao katika vitu vyao havikuwasaidia, ikaja bila aksi. Aghlabu inakuwa namna hiyo, waweka nguvu kubwa kwenye jambo fulani kwamba hili litanisaidia, kumbe litakusaidia. Allah atakusaidia wewe katika upande ambao Hukuudhania, lakini lazima takwa Allah azza wa jalla. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, na yeyote mwenye kumtegemea Allah basi Allah ni mwenye kumtosha. Fahuwa hasbu ay fahuwa kafihi, Allah atakutosheleza wewe na vitimbi vya wenye kufanya vitimbi na khiana za wenye khiana na shari za mahasid husad na kila namna ya ubaya. Tosha yako wewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha balighu amrih, imesoma pia imesomwa na wengineo katika wanaochuoni wa visomo. Inna Allaha balighun amrahu kwa tanwini ya baligh, lakini kwa qiraa cha Asim bin Abi Najud kupitia rawi wetu msomaji wetu Hafs, sisi tunasoma inna Allaha balighu amrihi kwa idhafa, hakika Allah ni mwenye kufikiria matakwa yake, jambo lake, kile jambo alilotaka Allah yeye hulifikia na akalitimiza. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, hakika Allah amejalia kwa kila kitu kipimo maalum. Kila kitu kimewekwa kwa kipimo maalum. Hatta wal qamara qaddarnahu manazil aw ash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Wal qamara qaddarnahu manazila, kila kitu Allah amekikadiria. Jua limekadiriwa, mwezi umekadiriwa katika mwendo wake, mvua Allah subhanahu wa ta'ala huileta kwa kadiri maalum, bali hata ahkamu zake huziweka kwa vipimo maalum, bali hata riziki za waja wake Allah ameziweka kwa kiasi maalum, kwa kipimo maalum. Walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Allah subhanahu wa ta'ala lau angekunjua riziki kwa waja wake wangefanya dhulma katika ardhi. Kuna watu wanaonekana wazi kabisa kwamba huyu angepewa angekuwa na tabu sana, dhulma yake na uovu wake ungekuwa mkubwa. Allah anamfinyia riziki yake ili asikufuru huyu. Pengine ukipewa wewe usingewezekana katika ulimwengu huu kwa tabia yako ulivyo. Allah akuhurumia, ngoja nimnyime huyu, akufinyie ili upate kudhalilika kidogo. Kwa hiyo riziki pia Allah ameweka kwa kiwango maalum, Usije ukawa wewe waona tu walalamika, pengine ndio salama yako hiyo, ndio ukawa wabaki kuswali na nini na kuomba. La sivyo usingenyanyua mikono kuomba, la sivyo pengine usingesimama kuswali kwa nafsi yako namna ilivyo isivyoweza kuhimili neema. Kuna watu hawawezi kuhimili neema, akipewa neema atakufuru. Kwa hiyo ile neema anafanyiwa kidogo kidogo ili angalau abaki kwenye Uislamu, abaki hivyo hivyo alivyo, ili ule Uislamu wake ubaki. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Sasa tulipofika wallai yaisna min almahidh min nisaikum, na wale ambao wamekoma kuingia hedhini katika wake zenu. Pia unaweza kusema na wale ambao wamefikia ukomo wa hedhi katika wanawake zenu. Inirtabitum, mkiwa na shaka, inirtabitum, mkiwa na shaka, faiddatuhunna thalathatu ashhur, basi eda zao ni miezi mitatu. Wallai lam yahidna, na wale ambao hawajaingia hedhini pia hukumu yao ni hiyo hiyo. Yani wallai lam yahidna ay kadhalik, wallai lam yahidna, na wale ambao hawajaingia hedhini pia hukumu yao ni hiyo hiyo. Tukasema kwenye darasa yetu ya leo kwa aya hizi au sehemu hii ya aya hii ya 4 tutazungumzia jambo la hukumu za hedhi, kadhalika na masala ya talaka. Kwa ufupi, kwenye aya hizi kuna mambo mengi sana, labda tuyataje kwa ufupi. Miongoni mwa mambo hayo ni kwamba Talaka haitafaa kutolewa, kwa maana mwanamume haruhusiwi kutoa talaka, au wanawake waungwana. Nianzie hapo, wanawake waungwana. Hapa tukisema wanawake waungwana, nataka kutofautisha na wanawake watumwa. Katika wakati wa sasa, sehemu nyingi katika ulimwengu hakuna utumwa tena, lakini tutasoma hivi kwa sababu ni sheria ya Allah, na pengine mambo haya yakarudi tena huko mbeleni, basi sheria ibaki kwa kusomeshana. Sasa mwanamke muungwana au wanawake waungwana waliowahi kuingiliwa na waume zao, jambo la kwanza na la pili. Jambo la kwanza mwanamke muungwana, la pili mwanamke aliyekuwa muungwana tena akawa ameingiliwa na mume wake, na tatu mwanamke muungwana huyu aliyeingiliwa na mumewe ni mwanamke anayepata hedhi, anapata hedhi, sawa. Wanapopewa talaka, mwanamke wa aina hii akipewa talaka hatakiwi kufanya haraka kukimbilia kuolewa, anatakiwa asubiri kwa kiasi cha qurui tatu. Tukisema qurui tatu, nimeacha kitu kimoja muhimu. Mwanamke muungwana ambaye ameingiliwa na mumewe tena anapata hedhi na hana mimba. Mambo mangapi? Manne. Akipewa talaka mwanamke huyu anatakiwa angojee kae eda kwa thalathatu qurui. Wanawachuoni wametofautiana neno quru. Wako waliosema quru, alquru maana yake ni tahara, yani tahara tatu, na kuna waliosema quru maana yake ni alquru maana yake ni haidh, yani hedhi tatu. Tasubiri hedhi ya kwanza, ikiisha tataharika, hedhi ya pili kisha tataharika, hedhi ya tatu ikiingia, ikiisha ile eda nayo imeisha. Kwa hiyo atasubiri kwa muda wa hedhi tatu. Kwa hiyo mwanamke huyu lazima akae eda, na eda hiyo itakuwa kwa hedhi tatu, isipokuwa katika hali zifuatazo. Sasa kama mwanamke hapati hedhi kwa sababu kuwa ni mtoto mdogo au mwanamke mtu mzima aliyefikia ukomo wa kupata hedhi, yeye eda yake itakuwa ni miezi mitatu kwa kuzingatia miezi miandamo. Wallai yaisna min almahidhi min nisaikum, kwa ushahidi wa aya hiyo. Na kadhalika mwanamke aliyeachwa kabla ya kuingiliwa au kabla ya kupata faragha na mumewe, ameolewa na hakupata faragha na mumewe, na mume akamtaliki, mwanamke huyu itafaa kuachwa katika wakati huo hata kama anapata hedhi. Wewe labda turudi katika kuwasemesha nyinyi, tusizungumze kama tunasoma kwenye vitabu, tunazungumza. Wewe umeoa mke, kabla mke yule huja kutana naye, tumemaliza akdi hapa msikitini, huja kwenda kwako kumpa mkeo mkono kupata faragha, ikakudhihirikia kwamba umwache mke yule, sheria haikwambii ulizia yuko kwenye hedhi au hapana. Unanielewa? Ukitoa talaka, talaka imepita na hakuna eda, hakuna eda. Kwa sababu hakuna eda, kwa hiyo haiangaliwi kwenye hedhi au hayuko. Kwa aya ya suratul Ahzab, ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, enyi ambao mmeamini, pindi mtakapowaoa wanawake waumini kisha mkawaacha kabla ya kuwaingilia, hamna nyinyi kwa wao eda yoyote juu yao watakayokaa. Kwa hiyo hakuna eda. Kwa hiyo itafaa kumwacha mwanamke hata kama akiwa yuko katika hedhi, muda wa kuwa Hukuwahi kukutana naye, hukuwahi kumwingilia, hukuwahi kupata faragha na yeye, kwa sababu hakuna eda. Sawa eh? Kwa hiyo hali kama hiyo imevuliwa, imetolewa katika hukumu hii. Kadhalika mwanamke aliyeko katika mimba, mjamzito, hata kama kikawaida aghlabu katika ulimwengu huu mwanamke akiwa katika hali ya ujauzito hapati hedhi. Hiyo ndio aghlab. Ukisema aghlab maana yake nini? Ndio mara nyingi. Ukisema nadra mara chache, aghlab mara nyingi. Kawaida yani mwanamke akiwa ni mjamzito hapati hedhi. Sawa. Na huyu akiachwa eda yake ni kwa kuzaa mimba yake, atasubiria mpaka atakapojifungua. Sasa mwanamke huyu apata hedhi na yeye katika ujauzito wako ni mjamzito, lakini hedhi apate. Sawa. Je, mwanamke anayepata hedhi na hali ya kuwa yuko katika ujauzito itafaa kumwacha wakati akiwa yuko katika hedhi? Aljawabu naam. Maadamu yuko kwenye ujauzito basi itafaa kumpa talaka. Kwa nini? Kwa sababu yeye eda yake haizingatiwi kwa zile hedhi zake, itazingatiwa kwa kuzaa mimba yake, kwa sababu Allah anasema wa ulatul ahmali ajaluhun an yadhana hamlahun, wanawake wenye mimba muda wao wa eda ni kwa kuzaa mimba zao, si kwa hedhi zao. Tumeelewana? Kwa hiyo mwanamke aliyefikia ukomo au ambaye hapati hedhi kwa sababu ya utoto au utu uzima, eda yake ni miezi mitatu. Na yule ambaye ameachwa kabla ya kuingiliwa hatakaa eda kabisa. Sawa, hakuna eda, na wala hatutaangalia wakati wa kuachwa, hatutaangalia yuko katika hedhi au hayuko, hilo halituhusu sisi. Sawa. Kadhalika mwanamke aliye katika ujauzito akiachwa atafaa kuachwa wakati wote, mwanzo, katikati, mwisho. Na akiachwa eda yake itazingatiwa au itakwisha kwa kuizaa mimba yake. Kama anapata hedhi wakati katika ujauzito, basi hatuangalii kwamba wakati wa talaka itolewe katika hedhi au hapana, hilo haliangaliwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu eda yake haizingatiwi hedhi. Nazungumza kwa ugumu ugumu au kwa rahisi? Na mwanamke ambaye amejikhulu, amejivua, hatakaa eda kama mwanamke aliyepewa talaka, bali atakaa eda ni kitu inaitwa alistibra, kwa muda wa hedhi moja tu, kwa sababu wanawachuoni wamekhtalifiana khul'u ni talaka au ni fasakh, lakini kauli iliyo na nguvu khul'u ni fasakh, sio talaka. Kwa sababu nyinyi ni wanafunzi mtakuwa mmeelewa. Sasa suala jingine hapa amesema wallai yaisna min almahidhi min nisaikum, na wale ambao hawajaingia hedhini katika wanawake zenu, au na wale ambao wamekoma kuingia hedhini katika wake zenu, in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhur, eda zao mkipata shaka basi eda zao ni miezi mitatu. Mwanamke huwa anafikia ukomo wa kupata hedhi. Wanawachuoni wamekhtalifiana ni miaka mingapi. Kuna waliosema miaka 50, wengine wanasema 60, wengine wanasema aqall min dhalik. Lakini sawabu ni kwamba hakuna muda maalum, hakuna umri maalum uliowekwa kwamba umri huu ndio umri wa kufikia ukomo katika wanawake.
Baadhi ya wanawachuoni wanasema wanawake wa Kiquraish huwa wanapata hedhi mpaka miaka 60. Kwa hiyo muda wao ni miaka 60 ndio ukomo, na wasiokuwa wao hupata ukomo wa hedhi kwa miaka 50. Kwa muda wao ni miezi 50, miaka 50. Ina maana baada ya hapo damu itakayotoka itakuwa si hedhi kwao. Lakini sawa sawa hakuna muda maalum uliowekwa na sheria. Hiyo ndio sawa sawa. Yatokea tu akishafika umri fulani mwanamke ana miaka 48, 49, 50, 55, hedhi imekata. Mwingine zaidi ya hapo, lakini hedhi yaendelea, itakuwa ni hedhi. Kwa hiyo kwa ufupi, mata ra'at almar'atu dam fahiya haid, fahuwa haidhun. Wakati wowote mwanamke atakapoiona damu, basi hiyo ni hedhi, maadamu iko katika sura yake ile ya hedhi, hiyo ni hedhi. Na ikikatika, hiyo ni an-naqa, na wala hakuna tahdid ya wingi wala kwa uchache. Hii ni kauli ya muhaqiqina katika wanawachuoni wa Kiislamu. Sasa mwanamke amepewa talaka, lakini wakati akipewa talaka ghafla akakoma kupata hedhi. Si kwamba tayari alishafikia ukomo kabla ya hapo, la, pengine kishindo cha talaka kikamfanya hedhi ijizuie, ikawa hapati hedhi. Nadhani itakuwa hili ni jambo tari, ni jambo lililozuka. Sawa, haya redhi. Au pengine mwanamke amefanywa operation, baada ya operation ile akawa hapati hedhi na amepewa talaka. Au mwanamke ni mgonjwa akapewa talaka akawa hapati hedhi, lakini kwa sababu ya ugonjwa aliona. Au mwanamke anyonyesha, kwenye kipindi cha kunyonyesha kile ikawa hapati hedhi na akawa amepewa talaka. Umenielewa hapo? Atafanyaje? Muda wake wa hedhi ni upi? Wanawachuoni wanasema mwanamke huyu atasubiri kiasi cha mwaka mmoja. Atasubiri kiasi cha mwaka mmoja. Alafu atakaa eda kwa miezi mitatu baada ya hapo. Kwa sababu asili yake ni kupata hedhi, lakini sasa kumetokea hali isiyokuwa kawaida kwa sababu ya maradhi, kwa sababu inayojulikana au isiyojulikana, akatoka kwenye asili. Taambiwa basi subiri, labda joto sana sasa hivi imesababisha usipate hedhi, labda ukija wakati wa baridi, au huu ni wakati wa kipupwe, tusubiri wakati wa kiangazi au kadha, tusubiri kwanza. Atasubirishwa kwa muda huo, kisha kama hedhi haikupatikana ataambiwa akae eda miezi mitatu, kwa sababu atahesabika ni katika wale ambao wallai lam yahidh. Anasema wallai yaisna min almahidh min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhur, idda yao ni miezi mitatu. Wallai lam yahidh, na wale wanawake ambao hawajapata hedhi hukumu yao ni hiyo hiyo. Kwa hiyo mmenielewa hapo? Mwanamke akifikia ukomo atakaa eda miezi mitatu. Kama hajafikia umri wa kupata hedhi akapewa talaka atakaa eda miezi mitatu. Nimeeleza jana kwamba mwanamke inakuwaje hajapata hedhi na kishaolewa alafu aachwa. Ni jambo linawezekana, haliwezekani? Tunaona jambo linawezekana. Sawa, kwa ufafanuzi tuliotoa jana. Sasa huyu apata hedhi, lakini limetokea jambo tusilolifahamu au tunalolifahamu likapelekea hedhi yake kusimama, hapati hedhi tena, hapati ada yake, hapati siku zake. Atafanyaje huyu? Anaambiwa asubiri kwa muda wa mwaka mzima, sio eda, asubiri apate hedhi. Kwa wakati wowote atakapoanza kupata hedhi ataanza kukaa eda.
Na mwaka ukiisha hajapata hedhi, basi ataambiwa sasa anze kukaa eda, lakini kama yule mwanamke aliyefikia, yule mwanamke alifikia yas al-aisa, mwanamke alifikia ukomo, naye eda yake ni miezi 3. Sasa kuna faida nyingi zinazozipata katika aya hizi, tutazitaja baadhi ya faida hizo. Kuna mambo ya talaka na eda na hedhi hapo hapo ndani. Kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza, ametoa amri na maelekezo kwa mtume wake awaambie watu wa umati wake juu ya ufafanuzi wa mambo ya kimuamala baina yao na wake zao kuhusiana talaka na eda. Allah subhanahu wa ta'ala ametoa ufafanuzi huo. Kadhalika haitakikani kwa mtu yoyote kumwacha mke wake isipokuwa katika kipindi ambacho mwanamke anaweza kuanza eda yake. Na kadhalika inapasa juu ya waume kuhesabu siku za eda, ni wajibu. Wa ahsul idda, zihisabuni, zihifadhini zile siku za eda, ili pasije pakachanganyikana hapo pakapatikana tabu. Haijuzu kwa mwanamme kumtoa mkewe alimwacha kwenye nyumba yake, atakiwa abaki kwenye nyumba hiyo, na akifanya hivyo, akimtoa atapata madhambi. Na kama hakuna budi kwamba hawezi kukaa pamoja kwenye nyumba moja na wao wana chumba chao hicho hicho kimoja, basi huyu mwanamme apishe hapo, atoke, atafute mahali aende, kama kuna nyumba ya jamaa yake akalale huko, lakini asimtoe mwanamke. Na wala haijuzu wala haifai kwa mwanamke kutoka nyumbani, kama anavyosema Allah, wala yakhrujna. Kwa hiyo si sawa vile wanavyofanya wanawake hii leo, baada ya kupewa talaka tu akaanza kufungasha virago vyake, kukusanya mikeka yake na pawa zake na kitu gani na ukili na vitu gani akachukua, au kama na sofa zake tayari kishatafuta kikeri, safari kija umkuti tayari kaachwa huyo, siku hiyo hiyo aondoka enda kwao. Ni jambo la haramu lisilofaa, anatakiwa abaki pale nyumbani. Na hizi ni amri za Allah na ndiyo mipaka yake, na watu hawatakiwi kuivuka mipaka hiyo. Na yoyote atakayevuka mpaka alioweka Allah, huyo ni dhalim, ameidhulumu nafsi yake. Lengo la kumbakisha mwanamke pale katika ile nyumba, hutarajiwa pengine mwanamke akajirejea kwa yale mabaya aliyoyafanya kumfanyia mumewe, au mwanamme akajirejea kwa yale mabaya aliyokuwa akimfanyia mkewe, kisha wakapatana, akajirekebisha mwanamme, wakapatana, wakaendelea kuishi pale, kwa sababu watakaa pale kiasi cha miezi 3 au kiasi cha hedhi 3 au kwa muda wote wa mimba, wapishana, huyu enda huku, atoka huku, mara wapigana vikumbo pale. Sasa la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Kwa hiyo afanye subra, akae, kuna jambo pale ndani yake la kheri. Na mwanamke atakapokaribia kuisha ile eda yake, mwanamume amepewa khiari baina ya kumrejea na kumwacha mkewe, na kama atamrejea basi amrejee kwa wema, na kama atamwacha amwache kwa wema. Wakati wa kurejea inapasa kwa wanaume kuweka ushahidi wa watu wawili walio waadilifu, na mashahidi nao wakitakiwa kuleta ushahidi basi walete ushahidi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amri zote hizi zimeelezwa hapa kwa sababu kwa ajili ya wale watu wenye kumwamini Allah, wao ndio watakaoweza kuzisimamia na kuzitekeleza. Na yoyote atakayemcha Allah katika jambo la talaka au jambo la kumrejea mke, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamjalie baada ya dhiki aliyonayo, atamfanyia makhraj, na kutokana na lile jekijeki la roho lilompata Allah atamwekea faraja ndani yake na atamruzuku wewe kwa namna ambayo au kwa upande ambao hautarajii.